Ambapo serikali ya Urusi walisema kwamba wamepeana 34,000 tons ya fertilizer ambayo ilienda ikaongezewa vitu zingine ikakuwa 100,000 tons ya fertilizer. Sasa unaposema kwamba unafanya subsidy, unapunguza bei ya kitu ambacho kilikuwa bure, na baada ya kupunguza bei inakuwa 2,500. Sasa hiyo hesabu ndio inakuwa ngumu kwetu sisi wa Kenya, kwamba wewe kapewa bure, alafu sasa ukasubsidize kupunguza bei ya bure ikapanda ikakuwa 2,500. Na hiyo ndio mbolea ambayo Wakenya wanapewa huku. Watanzania walipewa ile ile mbolea, Waganda walipewa ile ile mbolea, lakini kwao ni bure. Hapa Kenya kwetu tunaambiwa ni subsidized 2,500. Sasa serikali hii yafanya biashara na wananchi ama serikali hii inasaidia wananchi? Kwa sababu fertilizer ile, tazama hata Russian on their official website wamesema, na fertilizer hii ilipokewa na Minister Mithika Linturi mwenyewe, na ikawa katika, hata niliona katika runinga yangu kwenye boma langu, nikaona Mithika Linturi ameenda kupokea fertilizer hii, na tukapewa fertilizer 34,000 tons bure. Sasa bure ya Hustler Nation, unapoongeza subsidy inakuwa 2500 per bag. Yeah.